Naitwa Isack Yonah, ni meneja huduma za hali ya hewa kilimo.
Ah, okay. Okay.
Na kwa kawaida tunaanza kukusanya taarifa, na hiki ni mojawapo ya kituo ambacho kinatumia kukusanya taarifa. Ni teknolojia ya kisasa, ile ilikuwa ni teknolojia ya zamani, unaweza kuona hiyo ambayo tumezoea Stevenson screen, lakini sasa tumeleta teknolojia nyingine mpya ambayo ni hii ni mobile automatic weather station. Ni kifaa ambacho ni kituo kimekamilika, kinapima vitu vyote, kinapima upepo, kinapima mvua, kinapima joto, unyevunyevu, kila aina yote inayohusiana na hali ya hewa. Nitumie fursa hii kuwahabarisha umma kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa kwamba El Nino ipo na inaendelea kuwepo na tunaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali ya hali ya hewa. Lakini idhihirike kwamba El Nino inakuwa na madhara kulingana na msimu husika. Katika maeneo mengine ya dunia, wakati mvua zinaendelea kunyesha kuleta mafuriko sehemu mbalimbali, kwetu Tanzania bado huu sio msimu wa mvua. Kwa hiyo kama itaendelea mpaka tunapoingia kwenye msimu ya mvua inayokuja, inaweza tuendelea kutoa taarifa na kuona kwamba hali inayotarajiwa ni namna gani. Lakini kwa ujumla El Nino kwa maeneo yetu ya nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki inaambatana na ongezeko la mvua. Kwa hiyo kama itajitokeza tunatarajia hali hiyo, lakini kwa sasa hatuwezi kuwa na taarifa kamili mpaka msimu unavyokaribia na tunapotoa taarifa rasmi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo El Nino pamoja na ongezeko la mvua, lakini pia joto kunakuwa na ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali. Unaweza kuona maeneo ya Mbeya baridi iliyopo sio sawa na miaka mingine iliyopita kwa mwaka huu, hasa msimu huu. Kwa hiyo athari mojawapo ni hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi watembelee mabanda haya, wapate elimu, waulize maswali mbalimbali, tuko tayari kuwajibu. Na mamlaka ya hali ya hewa ina kitengo maalum kwa ajili ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na mpaka hapa tulipo sasa tunatoa elimu, tunatoa taarifa kila baada ya siku 10, tunafuatilia mifumo ya hali ya hewa, tunafuatilia hali ya mazao sehemu mbalimbali, na tunaweza pia kuwafahamisha na kutoa ushauri kwao. Lakini mamlaka leo pia ina vituo maalum kwa ajili ya utafiti wa kilimo. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi ya utafiti wa kilimo tuna vituo ambao tunamilikiwa na mamlaka ya hali ya hewa kushirikiana na vituo hivi vya kilimo. Na hata sasa Uyole hapa tulipo kuna kituo cha hali ya hewa kilimo.
Nimefurahi kupata maelezo ya mtambo huu ambao naweza kusema ni multipurpose, unapima karibu aspects mbalimbali za hali ya hewa, na kama ulivyosema tu kwenye maonyesho haya Nanenane ambayo key issue pale ni mifugo, uvuvi na kilimo. Na hali ya hewa ni jambo muhimu sana kwa wakulima kujua mwaka huu kuna mvua kiasi gani, kuna mvua kidogo, walime aina gani ya mazao. Kwa decision point ya aina ya mazao ya kulima mwaka huo yanabezi sana kwenye taarifa za hali ya hewa. Kwa niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, mna mchango mkubwa sana kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi pia. Changamoto najua mnazo mbalimbali, lakini mimi nilikuwa na mawili tu. Moja kwenye eneo la kilimo naona tuna kwa kiasi kikubwa tuko na coverage nzuri sana ya kuwaelezea wananchi mapema hali ya matarajio ya mvua kwa mfano kwa mwaka husika. Na wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kutumia taarifa kwamba mwaka huu anasema kuna ukame, tulime mazao fulani, kuna mvua nyingi, tulime mazao fulani. Hilo ni jambo zuri, ni credit, ni vizuri kuendelea kuliongezea nguvu. Jambo la pili la wavuvi kwenye maziwa yetu na bahari na mito mikubwa. Of recent tumepata incidents mbili tatu za watu kuzama kwenye ziwa Victoria, juzi Mwanza, si Bunda I think, na maeneo mengine. Lakini najua kuna taarifa zilitolewa kwamba kutakuwa na upepo, wasafiri wawe makini. Sasa nafikiri ni muhimu sana kuintegrate taarifa zetu na mamlaka husika za maeneo husika kwenda sasa kuintervene kwenye utendaji. Sababu wananchi wetu wapo wanaosikia, wapo ambao hawasikii. Lakini mamlaka za serikali, kwa mfano serikali za mitaa, sio ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa ma DC wako pale, maafisa tarafa wako, watu wa usalama, lazima sisi tuwafikishie taarifa zile ambazo tunafikiri sio mnapeleka kwa maandishi au la kwa kutangaza kwa maeneo ambayo ni hatarishi zaidi, especially ambao nazunguka maziwa makubwa na bahari, ili kuepuka majanga ya aina ile. Lakini vinginevyo kwa kweli mimi nawapongeza, nafanya kazi nzuri sana, na sisi siku hizi tunaiona kama mwamko mkubwa sana wa Tanzania kusikiliza utabiri wa hali ya hewa.
Naitwa Bakari Haya, ni coordinator kutoka maabara za SML kwa ukanda wa Chunya na Makongolosi. Taarifa za hali ya hewa za TMA, mvua ambazo zinatakiwa zinyeshe za El Nino haziathiri sekta ya kilimo peke yake, inaathiri pia na sekta nyingine, mfano sekta ya uchimbaji. Kwa kipindi cha uchimbaji, Kwamba wachimbaji shughuli zao huwa zinashuka sana kutokana na mvua ambazo zinatakiwa kunyesha. Kwa hiyo inawafanya wachimbaji kufanya kazi katika mazingira magumu. Kwa impact hiyo inaathiri kazi zetu za maabara, kwa sababu kwa kipindi cha mvua wachimbaji kazi zao zina stop, na hata kazi kwetu kwa sisi watu wa maabara kama sisi watu wa SML kazi huwa zinapungua.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.